Nafasi na fursa ambayo Mungu ametupea. Kwanza ni kumshukuru kwa upendo wake ulio mwingi, kwa fursa hii ametupea ya uzima na pia ameshinda nasi, na nimeona ni vyema niweze kushare nanyi jambo kidogo kuhusu nyakati tulizo nazo na wakati ambapo tunastahili kujifundisha nini ili tuweze kuandalika kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Kwa hivyo kwanza nitafanya ombi, alafu niingilie fundisho la siku ya leo ambalo litakuwa fundisho fupi sana. Taweza kuomba. Mtakatifu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, nanyenyekea miguuni pako kwa ajili ya wingi wa shukrani. Ni asante kwa upendo wako ulio mwingi. Umetukirimia neema yako, nasi tunalishukuru jina lako. Ninapoenda kuzungumza mambo machache kwa watu wako, na kusihi uweze kuniongoza mimi mtumishi wako mdhaifu, na ili niweze kunena yaliyo mausia yako. Wema wako uniongoze na neema yako inilinde. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina. Nataka kuzungumzia jambo kidogo kuhusu kuanguka kwa mwanadamu na ukombozi wa mwanadamu. Kitu cha kwanza tunajua kwamba Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi, kaumba vitu vyote. Kwa uweza wa kinywa chake alinena mambo yote na vitu vyote vikafanyika. Tunaposoma katika kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6. Lakini ilipofikia kumuumba mwanadamu, alimuumba kwa mikono yake na akamuumba kwa sura na mfano wake, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 1:26 na 27. Aliwaumba mwanamke na mwanaume wakiwa na sura na mfano wake. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba mwanadamu, lakini mwanadamu akaweza kuanguka dhambini kwa kujitenga na Mungu, kwa maana Mungu yale maagizo alimuagiza ndiyo yaliyokuwa maagano kati ya yeye na mwanadamu, ya kwamba nimekuagiza uweze kula matunda ya kila mti ulio katika bustani, lakini tunda lililo katikati ya shamba usile. Na kwa hivyo hiyo ilikuwa ndiyo maagano kati ya mwanadamu na Mungu katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake ni wa 17. Lakini katika kitabu cha Hosea 6 mstari wa 7 maandiko inatuambia kwamba Adamu akalivunja ile agano kama vile watu wanavyolivunja lile agano. Kwa maana Mungu alimuagiza ya kwamba utakapokula lile tunda hakika utakufa. Lakini badala ya hiyo alipokula alidanganywa kwamba hakika atakufa. Kwa kubadilisha hayo maneno tu akawa sasa ameingia katika dhambi, kwa maana ile ndio ilikuwa maagano yake kati yake na Mungu. Na unaposoma hiyo Hosea 6 mstari wa 7 inasema ya kwamba pia wanadamu kipindi hiki cha mwisho wanavunja maagano yao na Mungu kama vile Adamu alivyofanya. Na kwa hivyo ilimbidi Mungu tena kwa kutupenda sisi, unaposoma kitabu cha Yohana 3 mstari wake ni wa 16, kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunaona ya kwamba Mungu kwa kutupenda sisi, tunaona akiweza kumtoa Yesu ili awe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na kwa ajili ya hiyo tunaona tena Yesu anakuja kutuumba upya tena. Kwa maana sasa tulibaki mwili ambao unahitaji kurejeshewa tena kwa Mungu, na hakuna mwanadamu angeweza kumrudia Mungu kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Unaposoma Yeremia 13 mstari 23, kama vile chui hawezi akajiondoa hiyo pasipoti yake, pia mwanadamu hawezi akajiokoa. Kwa ajili ya hiyo tunaona ya kwamba Mungu alipomtuma Yesu akafa msalabani kwa ajili ya makosa yaliyotangulia kufanywa. Kitu cha pili alichokifanya Yesu ni kutuumba upya, na kwa sababu mwanadamu sura ya Mungu ilibaki, lakini kile kilipotea kwa mwanadamu ni tabia ya uungu. Unaposoma katika kitabu ni cha Mhubiri, unaposoma Mhubiri 7 mstari wake na 29, maandiko inasema ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mnyoofu, lakini akatafuta mambo mengi ambayo yalimfanya aweze kujitenga na Mungu. Kwa sababu hiyo Mungu, kwa sababu aliupenda ulimwengu, alimtuma Yesu kama yeye, kwa maana Yesu ndiye Mungu alituumba kupitia kwa Yesu, kwa mujibu wa Wakolosai 1:15. Mungu alimtuma tena Yesu kwa mfano wa mwanadamu aje atuumbe upya ili tuweze kurejea tena kuwa na tabia ya uungu ile ambayo iliyopotea. Unaposoma katika kitabu ni cha Warumi 8 mstari wake na 29, maandiko inasema Mungu, wale Mungu aliowajua tangu azili, tangu ya mwanzo, aliwachagua tangia hapo ili waweze kufananishwa na mfano wa mwanawe. Petero wa pili 1 mstari wa 3 na 4 inasema, kwa hiyo neema aliyotupa anatushirikisha tabia ya uungu. Kwa hivyo tunaona kile Mungu anataka tushiriki ni hiyo tabia ya uungu. Na sasa ili tuelewe hiyo tabia ya uungu vile tunavyoipokea, lazima kwanza tuelewe mwanadamu wa kwanza aliumbwa vipi. Maandiko yanatuambia kwa mujibu wa Mwanzo 2:7, maandiko yanasema kwamba Mungu aliumba mwanadamu na akapulizia pumzi ya uhai ndani yake, ama oxygen, mtu akawa nafsi hai. Na kwa hiyo mwanadamu ndiyo inayomfanya aweze kuwa hai. Ndiposa Isaia 2:22 nasema mwanadamu ni nini anaweza jivuna nacho isipokuwa hiyo mianzi ya pumzi iliyo katika mianzi ya pua lake. Kwa hivyo tunaona hicho ndicho kinachomfanya mtu awe ako hai. Lakini hicho kiliactivate uhai wa mwanadamu hauko katika hiyo pumzi. Uhai hiyo ni kuactivate, iliactivate uhai. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 9 mstari wake ni wa 3 kuteremka, inasema kama vile Mungu anapowapa Nuhu vyakula vipya, anawaambia wasile nyama pamoja na damu, kwa maana damu ndipo uhai ulipo. Kwa hivyo uhai wa mwanadamu uko katika damu yake, na hiyo damu inawekwa activation kwa njia ya pumzi ya uhai. Kwa hivyo kile pumzi inafanya ni kuactivate damu izunguke kwa kila sehemu ya mwili, na ili mwanadamu aweze kuwa hai. Na kwa hiyo tunaona pia Yesu ingebidi sana sasa akuje aturejeshe tena kwa uzima tena wa Mungu. Kile kilichokufa cha mwanadamu aweze kukifufua. Na hicho kilichokufa cha mwanadamu kinafufuliwa kwa njia gani? Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa. Kwa hivyo Mungu alitupulizia pumzi nyingine pia, na hiyo pumzi ni neno lake, ni ukweli wake, ili kwa huo ukweli aweze kutuweka hai tena. Na uhai yule aliyotuweka hai tena ni kutufundisha upya. Ndiposa tunaambiwa kila neno lenye pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Yaani mambo hayo yote ili mtu wa Mungu awe kamili, anakamilishwa kwa neno. Na Yesu akasema mwili haufai kitu, Isaiah Yohana 6:63. Mwili pasipo roho haufai kitu, na maneno hayo anayosema ndiyo roho na ndiyo uzima. Kwa hivyo tukiyasikiliza maneno ya Mungu kwa njia ya Yesu, tunauishwa upya, na tukiyakubali yanaumbika tabia ya Yesu ndani yetu. Unaposoma katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 19, sema vitoto vyangu, mpaka Kristo aumbike ndani yenu, nawaonea utungu mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Kwa hivyo tunaona Yesu anaumbika ndani yetu upya kwa kulisikiliza neno lile. Kwa maana pasipo imani hatuwezi tukamfurahisha Mungu, kwa maana kwa njia ya imani tunapokea mibaraka ya mbinguni. Na maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo, Warumi 10:17. Kwa hivyo pasipo imani hatuwezi tukapokea neno la Kristo, pasipo neno la Kristo hatuwezi tukapokea imani. Na kwa kulipokea ile imani, tukiliamini lile neno, lile neno lina personality yake, linaumbika ndani yetu, ambayo personality ile ni ya Kristo ndani yetu. Wakolosai 3:16 inasema neno la Kristo likae ndani yenu mioyoni mwenu kwa wingi. Waefeso 3:17 inasema na kwa neno hiyo kukaa ndani yetu, Kristo anakaa ndani yetu kwa njia ya imani.
Kwa hivyo kwa neno Kristo akiumbika ndani yetu, tunakuwa na shirikisho tabia ya uungu. Na kwa hiyo hiyo ndiyo sayansi ya ukombozi, ya kwamba tutafute habari katika kitabu cha Bwana Isaia 34:19 tukasome. Na tukiliondokea neno la Bwana hatutakuwa katika uhai na mauzima ule unaofaa, bali tutakuwa tunaumbika kwa yale mambo tunayopenda. Maana mtu anaumbika kwa kile anachokipenda, aidha kusikiliza ama kukuona ama kwa kutenda. Ndiposa sisi tunaambiwa ya kwamba tutapotea, watu wengi wanapotea kwa kutokuelewa maandiko. Lakini tukiuishwa na neno la Kristo, Daudi anasema uniuishe sawasawa na neno lako, kwa maana neno la Mungu ndilo taa ya miguu yetu. Hiyo ni Zaburi 105, 119 mstari wa 105. Kwa hivyo tunapouishwa sawasawa na neno la Mungu, tunakuwa tumeumbika, tunafanyika viumbe vipya, na Kristo anaumbika ndani yetu. Tunaanza kuishi, Kristo anaanza kuishi ndani yetu, na hiyo inafanyika kwa sisi kujitoa na kujikana, ya kwamba umimi uweze kuangamia. Katika kitabu cha Warumi inasema ya kwamba 6 ni ya kwamba tulisulubiwa pamoja na Kristo na ni Kristo yuhai ndani yetu. Utu wetu wa kale uliweza kusulubiwa pamoja na Kristo ili Kristo ikae ndani yetu kwa njia ya imani. Katika pia kitabu ni cha Wagalatia 2:20 inasema ni uhai nilio nao sasa si wangu bali ni wa mwana wa Mungu, yaani Yesu. Kwa hivyo mwanadamu angeweza kujiokoa, na ndiposa kwa njia ya Yesu tunapomwamini na kuliamini neno lake tunauishwa. Kwa maandiko inasema wote waliomuendea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo tunafanyika wana wa Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu, na Yesu juu yako mbinguni tunamwamini kwa kumwamini maneno yake. Maandiko inasema Yohana 14:15, mkinipenda mtashishika amri zangu. Na Yohana wa kwanza 2:4 nasema yule anayesema ya kwamba namjua wala sishiki amri zake ni muongo, tena kweli haimo ndani yake. Kwa hivyo ni vyema tuweze kukubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu, na kwa njia hiyo tunamkubali maneno yake, kwa maana wokovu wetu katika kutii amri za Mungu. Unaposoma Zaburi 119 mstari wa 155, maandiko inasema ya kwamba wokovu mbali na wasio haki, maana wajifunzi amri za Mungu. Kwa hivyo kwa kushika amri za Mungu tunadhihirisha kwamba tumekombolewa. Kwa kushika amri za Mungu tunakuwa tumeumbika tabia ya mbinguni. Kwa maana tabia ya mbinguni imeweza kuja kama maneno. Maandiko inasema Yesu alitumwa na Mungu aje ukomboe ulimwengu. Na Yohana 3:30 inasema yeyote aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu. Kwa hivyo Yesu ananena maneno ya Mungu, kwa maana Yesu alitumwa na Mungu akaja na maneno ya Mungu naye akatupa sisi. Kwa hivyo Mungu tuweze kutukuzwa kwa ajili ya neema ambayo imetukirimia. Ningeomba tuweze kufikisha pale kwa ajili ya machini tunayotumia imeweza kumaliza moto kidogo, tuweze kupata ombi ili tuweze kuendelea. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni asante kwa fursa na nafasi ambayo umetupea. Tumejifunza sayansi ya ukombozi na tukagundua kwamba vile ulivyotutia pumzi pale, pia ulituma neno lako kama pumzi kupitia kwa Bwana yetu Yesu Kristo ambaye ni mwanao wa pekee, ambaye Mungu wa neema angeweza kubadilisha ukweli uliomtia ndani yake, bali aliushikilia mpaka akafa msalabani kwa ajili ya dhambi na makosa yetu. Tusamehe sisi wakosaji, kwa maana sisi tu viumbe dhaifu. Utupe uwezo wa kufanyika na kukaribisha kuita wengi waje kwako, ee Kristo mwana wa Mungu uishie huko mbinguni. Na kusihi uwepo wako uwe katika maisha yetu na uwe pamoja nasi kwa njia ya neno lako kukaa ndani yetu, na pia Roho wako mwema kuishi karibu na sisi ambao ni malaika wako watakatifu, ambao tunajua kwamba wanatuzingira kila wakati. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo na hata kuamini. Amina. Yeah.